Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza, hususan kuhusiana na mambo ya media, kwa sababu ni jambo ambalo sasa hivi tumeliona wasanii wenzie bwana wamekuwa wamejikita zaidi kwenye upande huo. Yani wengi sana wamekuwa ni media entrepreneur, yani kwamba wamekuwa ni wafanya biashara kwenye upande wa media hapa Tanzania. So Harmonize naye pia leo amefanya conference na waandishi wa habari na amezungumzia swala hilo. Ameweka wazi kwamba kwenye issue ya media yeye mwenyewe pia ni shabiki mkubwa sana wa mambo ya media. Yani yeye vitu vya media anavipenda. Yani anapenda sana kumiliki media kwa sababu ni kitu ambacho anaona kabisa kwamba yuko na passion nacho. Lakini kitu ambacho amekuja kugundua ni kwamba hivi vitu ukivizungumza bwana huwaga havitimii. Kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ameweka wazi hivyo kwamba kwenye suala la media ukilizungumza halitimii. Yaani kivyo vyote vile, kama mtu una plani zako za kufungua media, ukianza kuzungumza kwamba bwana nataka nifungue media na mpango wa kufungua media, mwisho wa siku hayo mambo huwaga hayatimii. So Harmonize amesema kwamba kama yeye akitaka kufungua media sasa hivi hatosema tena, bali tu atawaita watu, atawaambia bwana kuna jambo nataka tuzungumze, then ata introduce media moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna haja ya yeye kuanza kuzungumza kwamba kwa vile wasanii wenzie wamejikita kwenye upande huo wa media na yeye pia akaanza kuahidi kwamba siku fulani na yeye atafungua media yake au vipi. Anasema kwamba hatakuwa anazungumza kwa sababu akizungumza mambo huwaga yaendi kama vile ambavyo yeye amepanga, which is true. Kibongo bongo mara nyingi sana ukizungumza kitu huwa hakitekelezeki au hakiendi. Kuna baadhi ya watu wanakuwaga kama vile wana nuksi fulani hivi, ukiwaambia mambo yako hayaendi. Kwa hiyo ni vyema uka keep it a secret, then baadaye ndo ukaja ukaweka vitu mezani kwamba bwana jambo hili hapo, watu wanashtuka tu kwamba jambo limeshatimia. So hicho ndo kitu ambacho Konde amekizungumza na hicho ndo kitu ambacho tumekinote kutoka kwake Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana tunajitahidi sana kuangalia tu ni kwamba anytime anywhere anaweza kaja na hiyo habari. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ameulizwa kuhusiana na yeye kufungua media kama wasanii wenzie. Lakini kwa upande wa wasanii wenzie Alikiba na Diamond kufungua media zao, yeye analizungumziaje swala hilo? Kwa sababu tukitazama ni kwamba wasanii wenzie ambao wamekuwa katika ushindani nao kwa muda mrefu wamefungua media zao wenyewe binafsi. Kwa mfano Alikiba sasa hivi ana media yake inaitwa Crown FM au Crown Media, kwa sababu kuna FM na television, yani radio na television. Upande wa pili pia Diamond alishatangulia kitambo na kujikita katika sekta hiyo ya habari muda sana, akiwa yeye ana media yake ya Wasafi Media, yani Wasafi FM na Wasafi Television. So yeye pia amesema kwamba hicho ni kitu kizuri na amependezwa nacho kukiona kwamba wasanii wanatanua wigo zaidi na ni jambo la heri, na kila media ambapo yeye inavyofunguliwa yeye anakuwa na furaha sana na anapenda kitu ambacho amekuwa anakiona kwa wasanii kujikita katika entrepreneurship za namna hiyo kwenye upande wa digital media.
Kwanza kabisa mimi ni shabiki mkubwa sana wa medias.
Umeona, amesema kwamba yeye kwa sababu ni shabiki mkubwa wa media na ni mtu ambaye amekuwa akisupport ili issues za media kwa muda mrefu sana. Hata hivyo ameshiriki pia kuinua baadhi ya media hapa Tanzania, na ni kitu ambacho ni cha kweli kabisa, kwa sababu Harmonize tuliona katika watu ambao walikuwa wanajituma sana kwenye kufungua Wasafi, ile Wasafi Media ni Harmonize kipindi ambacho yuko WCB, na hili ni jambo ambalo Harmonize ameshalizungumza mara nyingi sana kwamba yeye ana mchango mkubwa sana katika ufunguzi wa media ile, kwa sababu hata design ya logo ya kwanza kabisa kabla ya hii ambayo tumekuwa tukiiona yeye Harmonize anayo. Yani katika swala mpaka kwenye mwanzoni kabisa, hatua za mwanzoni kabisa kama vile kudesign logo Harmonize alishiriki, kwenda kuweka minara Harmonize alishiriki. Kwa hiyo mpaka inakuja kutoka kuzinduliwa Harmonize alishiriki kwa namna moja au nyingine, and then akaendelea na vitu vingine kipindi ambacho tayari yeye ameshajitoa WCB. Kwa hiyo hata vyombo ambavyo vilikuwa vinatumika pale before WCB anadai kwamba ni vya kwake Harmonize, kwa sababu yeye pia alikuwa na hiyo idea na alitaka kufungua redio huko kwao Mtwara. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa tumetazama hapa au vipi bwana, tumetazama hapa kuna media, kuna channel, kuna baadhi ya page huku mitandaoni zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza, kuhusiana na kitu ambacho amekisema kuhusiana na wasanii wenzie kufungua media, lakini kitu ambacho yeye amejifunza kuhusiana na suala la wasanii wenzie kufungua media, ambapo amesema kwamba yeye amegundua kwamba ukisema vitu vyako wazi huwa haviendi, na sasa hivi atakuwa aseme tena, atafanya tu kama surprise tu automatically. Kwa hapa kuna page hapa imeripoti, ameandika kwamba Harmonize amefunguka kuhusiana na Diamond na Alikiba kufungua media, wakati yeye alikuwa na plani hiyo kabla ya hao wote Na kudai kuwa amegundua kwamba ukisema sana vitu vyako wazi huwa haviendi, inabidi ushtukize tu ndio viende. Unaona bwana, hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Kwa hiyo issue ya kufungua media ni issue ambayo Harmonize alikuwaga nayo muda sana. Yaani moja kati ya ndoto ambazo Harmonize alikuwa nazo ni kumiliki media, lakini ndio hivyo amekuwa akizungumza na siku zinazidi kwenda mpaka leo hii Konde bado hana media. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli amejifunza jambo hapo kwamba sio haya mambo kama haya sio mambo ya kuzungumza, inatakiwa tu ufanye ghafla tu bini automatic, ghafla bini vu. Umeona? Kwa sababu yeye anasema kwamba hata kabla ya Wasafi kuwa na media ni kwamba yeye alishakuaga na hiyo idea ya kufungua media, lakini at the end of the day mambo yakaja kuwa tofauti, akadelay media Wasafi ikafunguliwa, vifaa baadhi ikabidi vitumike vya kwake. Ametoka pale akasema kwamba atafungua media yake mwenyewe Tandahimba huko, amedelay tena mpaka Alikiba amekuja nyuma, ambapo Alikiba hajawahi kusema kabisa kwamba ana mpango wa kufungua media, lakini imekuja tu kama surprise. Alikiba out of nowhere amekuja na media ghafla tu, boop, media hiyo hapo Crown FM. Umeona bwana? So mpaka sasa hivi yeye bado hajatimiza ndoto zake hizo. Kwa sasa hivi amesema kwamba hatakuwa anasema tena, bali atakuwa tu atafanya automatically being surprise. Okay, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekisema. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Noela Liza anasema kwamba bwana ndo hivi yani ni kama unawatangazia maadui zako plani zako, so watajua kwamba ni wapi pa kuanzia kukuangusha. Umeona, kwa hapa kuna watu wamekuja kusupport kitu ambacho amekisema Harmonize kwamba kweli ukiwa una jambo unataka kulifanya usiwaambie watu, kwa sababu ukiwaambia watu ni kama vile unawatangazia maadui zako nini ambacho plani yako ni ipi, kwa hiyo wanajipanga kwa ajili ya kukuangusha. Okay, ukiachana na hiyo comment nyingine hii hapa inasoma kwamba bwana, ina maana kwamba huku Instagram ni okay, wamekuja kutangaza biashara yake. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, ndo ushawaambia sasa wachawi wamesha kuroga bro, utaanzia wapi? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kwani lazima kila mtu awe na media kaka, wewe fanya mambo mengine. Umeona, kwa kuna watu hapa wanamshauri kwamba Harmonize asikomalie sana mambo hayo ya media, yeye anaweza akafanya business nyingine. Kwa mtu mwingine amesema kwamba amekuja hapa amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, media ni nyingi. Yani media ni nyingi, sasa zimekuwa nyingi kiasi kwamba zinaitwa medium. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesupport. Huyu hapa anaitwa Helen Gabriel amekuja amesema kwamba kitu alichokizungumza Harmonize ni kweli. Yani amesupport hiyo topic ya Harmonize aliposema kwamba so, sometimes kufungua media, yani no, sometimes kutangaza au kusema plani zako kwa watu inakuja kuharibu michongo yote, inavuruga. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje jambo ambalo amelisema Harmonize? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.